Watu wengi wamekuwa wakisumbuka na uzito mkubwa, vitambi, unene uliopitiliza. Lakini shida kubwa sio tu uzito mkubwa, shida kubwa inakuja kwenye kuupunguza mwili kwa ujumla. Imekuwa ni struggle kubwa, ni changamoto inayowakumba watu wengi, na hii ni pengine inaweza kuwa inasababishwa na ukosefu wa elimu ya kutosha kwenye jamii, kwa sababu watu wanaamini katika mazoezi ndiyo yanapunguza mwili ama yanasaidia mtu kuweza kukata kitambi. Iko hivi, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye mfupi, amejaa, yani ana kilo kama zote. Alafu sasa amekuwa akipiga gym, akipiga jogging kwa ajili ya kupunguza mwili, lakini haikufanya kazi na haijawahi kumsaidia. Kwa hiyo katika kusoma na kujifunza vitu vingi, kuna iko siri ambayo watu wengi hawaifahamu. Haiwezekani ukapungua, haiwezekani ukapunguza mwili kwa kupitia mazoezi pekee. Inaweza ikafanya kazi kwa watu wachache sana, lakini watu wengi wana struggle. Siri pekee ya kupunguza mwili na kuondokana nao kabisa, kukata mafuta, ni kupitia jiko lako, ni kupitia kile ambacho unakula, ni kupitia sahani unayokula kila siku. Maana yake ni kwamba ni mpaka zaidi ya 80% mwili wa mwanadamu unaweza kupungua ama unaweza kucontrol kwa kutumia kile chakula anachokula. Mechanism ya mwili kuongezeka na mwili wa kupungua inatokana na kile ambacho unakula. Mazoezi na vitu vingine vinachangia kwa kiwango kidogo sana. Hata ukiona mtu anapungua kwa kutumia mazoezi, basi ni kitu kidogo sana, lakini kwa kiwango kikubwa chakula kile anakula mtu ndicho kinachoamua kuongezeka kwake au kupungua kwake. Unaweza kuona kwamba hata matrainer wengi wa gym wanaweza kuwa na struggle na kuongezeka kwa uzito. Hiyo ndio kuambie kwamba mazoezi pekee hayaamui, lakini ukitaka kupunguza uzito, ukitaka kupunguza mwili, ni lazima ubadilishe lifestyle na kile chakula unachokula. Ilinichukua muda mrefu kujifunza na kuweza kufahamu siri pekee ya kuweza kupunguza uzito. Maana yake ni kwamba binadamu yeyote, mfumo wake wa chakula, mfumo wake wa mwili, namna anavyofanya kazi ni kwamba kuna vyakula vingi vya aina tofauti tofauti. Moja ya chakula ni carbohydrate, vyakula vya wanga. Hivi vyakula kazi yake kubwa mwilini huwa ni kutupa nishati. Manake unapokula ugali, wali, chakula chochote cha ngano, mwili unapata nishati, lakini ile excess, kwa maana kile kinachobaki baada ya hapo, kinabadilishwa na kuwa mafuta na kubaki ndani ya mwili, na hapo ndipo mtu anapoongezeka uzito. Kwa unakuta mtu anakula sukari, anakula wanga, anakula wali, anakula ugali, anakula mtama, anakula vyakula vingi vya wanga. Asubuhi mlima wa wanga, mchana ulima wa wanga, usiku mlima wa wanga. Yaani mtu asubuhi anapiga kiporo cha wali maharage, mchana ugali, usiku anapiga tena wali ama anapiga machips. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwili unakuwa na kiwango kikubwa sana cha wanga inayoingia, na matokeo yake ni kwamba ile wanga ambayo haina kazi ndani ya mwili inakuwa inabadilishwa na kuwa mafuta, na hapo ndipo mtu anapoanza kuongezeka na kupata unene uliopitiliza, mafuta kwenye ini, lakini pia kitambi. Maana yake pia reverse mechanism ya kuhakikisha kitambi kinaondoka ni hiyo hiyo, kuhakikisha mwili unaopunguzia vyakula vya wanga, alafu yale mafuta ndio yaanze kuchomwa na kutoa nishati, kwa sababu binadamu anatengeneza nishati kutoka katika vitu viwili. Anaweza kupata nishati katika wanga, lakini pia anaweza kupata nishati katika vyakula vya mafuta. Kwa hiyo kwa mtu mnene ambaye tayari ameshakuwa na mafuta mengi ndani ya mwili, maana yake ni kwamba anaweza kujinyima vyakula vya wanga, mwili ukaanza kutumia mafuta ambayo hayana kazi ndani ya mwili kuweza kutengeneza nishati, manake na kuanza kupungua taratibu kadri siku zinavyoenda. Ndio maana tunasema diet ambayo watu wanafundishwa kwamba jinyime ndani ya muda mfupi uweze kupungua. Ni kweli mtu anapungua, lakini baada ya muda anarudi kule kule. Kupungua uzito sio kitu cha kufanya ndani ya muda mfupi, ni kubadilisha mfumo wa maisha, kubadilisha vile ambavyo unakula, kubadilisha vyakula ambavyo unakula. Manake lifestyle itoke katika kuwekeza kula zaidi vyakula vya wanga na uanze kula zaidi vyakula ambavyo vina protini, vyakula ambavyo vina madini, vyakula ambavyo vina faida zaidi kuliko tu kuweka calories mwilini, lakini kuliko tu kuweka vyakula vya wanga. Hivyo basi nadhani kabla ya mtu kuanza kuwekeza katika kukata kitambi, kupunguza mafuta, ni vizuri zaidi akawekeza katika kujifunza mechanism ya mwili unavyofanya kazi na kupunguza uzito, kwa sababu kujiumiza kwenda gym, kujiumiza kufanya jogging na mazoezi makali ili upungue ni kuutesa mwili, kwa sababu njia pekee ambayo inakubalika kisayansi na inafahamika kisayansi ambayo ni proven, mwili unapungua wenyewe kupitia chakula, mwili unapungua wenyewe kupitia jikoni kwako. Mwili unapungua wenyewe kupitia kile unakula. Kwa hiyo nadhani hii ni rahisi na kila mtu anaweza kufanya, lakini ni kitu ambacho wengi wanateseka. Utakutana na watu mabarabarani kule, unene mkubwa, vitambi vizito, yani watu wana struggle kila siku kufanya mazoezi makali, lakini mwisho wa siku ni kwamba akitoka pale kwenye hayo mazoezi anaenda kubuya tena maugali, anaenda kubuya machipsi, anaenda kupiga masoda, anaenda kula masukari. Maana yake ni kwamba anapunguza kidogo, lakini anaongeza zaidi kwa sababu anakula vyakula vya wanga zaidi. Kwa hivyo ili kupunguza uzito ni lazima uwe na ulaji ambao ni mzuri, mekanizmu ya ulaji ibadilike na uweze kuusaidia mwili kuweza kuchoma mafuta na mwili uweze kupunguza na uweze kuwa na mwili ambao ni balanced na mwili ambao ni wa afya. Hivyo basi ni rahisi kabisa na inawezekana kabisa kupunguza uzito na kukata kitambi, lakini ni kwa kuzingatia kile kinachoingia kwenye mwili, kwa kuzingatia kile unachokula, kwa kuzingatia misingi ya afya. Mtu yeyote anayetaka kupunguza uzito, mtu yeyote anayetaka kuishi maisha ya afya, epukana na mtu anayekupa diet ya muda mfupi, kwa sababu unapoteza muda. Ni kama kufanya kile ambacho kuku anafanya, unampiga kitu, anaacha kula mtama, alafu anarudi tena baada ya muda mfupi. Kwa hiyo diet inakudanganya kwa sababu unapungua ndani ya muda mfupi, unarudi kwenye maisha yako. Ni lazima ubadilishe mfumo wa maisha. Unaweza kupunguza uzito ndani ya muda mfupi kabisa, miezi 2 mpaka 3 inakutosha kupunguza uzito na kubalance mwili wako vizuri bila kusumbuka na mazoezi, bila kusumbuka na kumenyana na gym. Zingatia kile ambacho kinaingia jikoni kwako, zingatia kile ambacho unakula. Unapoenda shop, unapoenda sokoni, unapoenda supermarket, hakikisha vyakula vya wanga vinapungua nyumbani kwako. Hakikisha vyakula vyenye sukari sukari vinapungua katika jiko lako. Unapofanya mazoezi, hakikisha kile unachokula kinakusapoti wewe kuweza kupunguza uzito, na kwa hakika utapungua uzito kwa haraka na kwa uhakika zaidi. Vyakula vya wanga vipunguze ili tuweze kufanikiwa kukata uzito na kuweza kufanikiwa kuwa na miili yenye afya timamu. Asante sana.